Kwanza kabisa ningependa kutoa shukurani kwa waandishi wa habari wote ambao wamekuja hapa, wamejitokeza hapa, vyombo vya habari tofauti tofauti. Hii inaonyesha kabisa kuwa ni kiasi gani vyombo vya habari Tanzania zina nia ya dhati na mziki au na sanaa yetu ya Kitanzania, kuangalia kiasi gani tunaweza kuichukua hapa ilipo na kuipeleka sehemu nyingine. So mimi nashukuru sana, lakini pia niwapongeze. Lakini pia niwashukuru kwa kukubali wito huu kuja hapa. Nadhani walikuwa wengi walikuwa hawajui au wengine pia hawajajua kiundani kwamba tumekuja ku announce kitu gani. So nichukue fursa hii kuwashukuru kwa sababu huenda mngeweza kukataa pia, lakini kwa namna moja ama nyingine kuona kiasi gani mmeweza kutusupport ndugu zenu, mkona bora mje, kwa sababu naamini tuko wengi tuna majukumu tofauti tofauti, lakini tunaamua kuyaacha na kuja kusupport. Nishukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa ambacho kimetukutanisha na hapa leo, WCB Wasafi ikishirikiana na Global Publishers tumeandaa show kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine mimi tangu nianze career yangu ya kimuziki sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. Tangu nianze muziki mwaka 2015 mpaka leo hii sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. So tumeona kuwa ni wakati sahihi kabisa kwa sababu watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni kati ya watu ambao naweza nikasema ndio watu wa kwanza kujitoa kipaumbele na kutusupport hata tunapotoa kazi zetu. Zinakuwa wao ndio wa kwanza zinawafikia, ndio zinaendelea katika mikoa mingine na sehemu nyingine tofauti. So kwa kutambua hilo, tulikuwa tunatafuta mimi pamoja na management yangu, tulikuwa tunatafuta siku gani ambayo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya wana Dar es Salaam, tukafanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kama shukrani, kama kutoa shukrani. So nadhani muda na wakati umefika wa kurudisha zile fadhila ambazo wamekuwa wakizitoa muda mwingi sana. Lakini kwa namna moja ama nyingine haitakuwa tu show kama ambazo wanafanya show watu wengine, au sio kama tu show ambazo zinafanyika kila siku. Itakuwa show ya kihistoria, na show tumeipa jina Kusi Night. Kusi Night inamaanisha kuwa usiku wa kusini. Haina maana kuwa waliozaliwa kaskazini hawatakiwi kuwepo, hapana. Lakini tumeita Kusi Night kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kutakuwa na tamaduni za watu wa kusini sana, maanisha Mtwara, Songea, Lindi, sehemu nyingine za kusini. So kutakuwa na tamaduni, vikundi vya ngoma, kutakuwa na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo huenda watu ambao wanatoka mikoa mingine hawavijui hivyo vitu, so wataweza kuvijua pale na kuviona pale. So nadhani wakati sahihi sasa kuambia itafanyika lini. Tumetarajia kufanya show tarehe 17 ambayo itakuwa ni Eid Pili. Show itaanza mida ya saa 12 jioni mpaka tutakapotosheka sisi. Kutakuwa na list ya wasanii wengi tofauti tofauti, kama marafiki, kama ndugu ambao tunashirikiana nao watakuwepo pale kuhakikisha kuwa Kusi Night inapambika na inaendelea vizuri. Lakini pia hapa kati nyuma kulikuwa na mitafaruku kidogo kati ya familia yangu, namaanisha mimi na mpenzi wangu Sara pamoja na mwanadada kutoka Bongo Movie Jackie, walikuwa na mitafaruku kidogo, lakini sio tukapendekeza kwamba hiyo siku ya Kusi Night host special awe Jacqueline Wolper ndo atakuwa na host pale. So yeye ndo atakuwa host mzima wa show, atakuwa anampandisha huyu na kushusha huyu mpaka kisha Kusi Night inakamilika. So nadhani hilo ndo kubwa zaidi ambalo tufanye okay, tukaona okay tuite waandishi wa habari kwa sababu tunafanyaga vitu vidogo sana, lakini tukifika kwa waandishi wa habari wanafikishia watu na vinakuwa vikubwa. Kama tukaona okay, tuwaite tuweze kuambia hichi kitu. Yeah. Kwa ni hivyo. Kama kuna mwenye swali nadhani wakati sahihi. Oh, swali zuri. Kiingilio tumejaribu kukiweka cha chini ili kila mtu aweze kuafford. Tumeweka shilingi 10,000. Na kwa nini tumeita Kusi Night na kwa nini tumeiweka Dar Live Mbagala Temeke? Kwanza tunaamini kabisa ukizungumzia kumbi za burudani Tanzania, Dar Live ni ukumbi mzuri na una nafasi kubwa. Kwa takwimu niliyopata kwa meneja hapa jana ameniambia inaweza kuingia watu 10,000, sio chini ya 10,000.
Yeah, kwa wastani huo.
Wastani watu 10,000. So unaona kabisa kuwa watu 10,000 ni wengi, wanaweza wakawepo pale wakapata burudani.
Na wakatosheka na sisi tukatosheka vizuri kwamba okay, nimewaburudisha watu wa Dar es Salaam. Watu 10,000 ni wengi sana. So tumeweka kiingilio shilingi 10,000 ambacho kila Mtanzania wa kawaida anaweza kuafford kulipia. Na tumeita Kusini Night kwa sababu mimi ni mtu kutoka, nimetoka kusini. Nimezaliwa kusini, nimekulia kusini, nimesoma shule ya msingi na sekondari kusini, nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha na vitu vingine. Ila naamini kwamba watu wengi wa kusini, sisi tukitoka mikoani kwetu tukifika hapa Dar es Salaam, asilimia kubwa sana huwa tunafikiaga Temeke, hususan Mbagala. Kwa mimi naamini Mbagala au Temeke kuna ndugu zangu wa kusini wengi sana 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 sana. So hicho ndio kigezo ambacho kimetufanya tuite show Kusi Night, lakini pia tuifanye Mbagala Zakhem katika ukumbi wa Dar Live. Lakini pia ukizungumzia Dar Live, mimi nina history na Dar Live sana. Naweza nikasema kama ndo nyumbani kwangu nilipozaliwa au nilipotokea pale, kwa sababu for the first time nakutana na Diamond na meet naye ilikuwa ni Dar Live. Kukutana pale mara ya kwanza tunaonana ilikuwa ni Dar Live. Baada ya kuzungumza katika WhatsApp, kukutana mara ya kwanza tunakutana ilikuwa ni Dar Live. Alikuwa na show, ilikuwa inafanyika show ya Wafalme pale, alikuwa anafanya Diamond pamoja na Mzee Yusuf baada ya kushinda tuzo za Channel O mwaka 2015. So akaniambia basi mimi nitakuwa na show tukutane Dar Live. So nikafika Dar Live, jamaa Diamond akaniombea pale bwana kwa DJ na msanii ambaye alikuwa anaendesha shughuli nzima. Akaniambia bwana, huyu ni msanii, nilikuwa naomba kabla ya mimi kuperform aanze yeye. So jamaa kabla Diamond haja perform akanitambulisha, akaniintroduce kwa watu wa Dar Live, wakanipokea vizuri sana. Ile shangwe tu kwa sababu Simba kasema ile kwamba bwana kabla Diamond kaomba kabla yeye haja perform aanze huyu. Iliibuka shangwe. So watu wa Dar Live walinipa energy ya kunifanya nifanye show vizuri. Alipofika Diamond akaanza vile umeperform, nikamwambia yani, nikamwonyesha na clip. Baada ya kuona clip akaona kumbe dogo sio kuimba, tunataka kuperform yuko vizuri. Watu wanamshangilia, watu wanampenda. So ikapelekea chachu mpaka kunisign katika WCB Wasafi. So kwa namna moja ama nyingine watu wa Temeke au watu wa Dar Live wana mchango mkubwa sana katika muziki wa Harmonize pia. So ninavyoenda Dar Live itakuwa na, yani kwa namna moja ama nyingine nitakuwa na vitu vingi sana vya kukumbuka, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza ambayo niliona dalili au matumaini ya safari yangu ya muziki pale Dar Live. Na nilikuwa na wish siku moja niende nikarudishe fadhila za watu wa pale, watu wa Temeke au watu wa Dar Live. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye baraka, akaniambia nisubiri. Nadhani sasa hivi wakati sahihi umefika wa kwenda kulipa zile fadhila za pale Dar Live.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.